Kwa kawaida hospitali ya Kenyatta huwa imefurika wagonjwa na wanaowatembelea. Hata hivyo, taswira iliyoko sasa ni ile ya mahame, huku viongozi wa madaktari wakiendelea kukaza kamba.
There will be no more provision of emergency services at Kenyatta National Hospital forthwith.
Swala ambalo limewaacha maelfu ya wagonjwa waliolazwa katika hospitali hii wakitaabika wasijue la kufanya, madaktari nao wakilaumu serikali kwa madhila yao.
The solution for humanity lies with the government, and that solution is in the implementation of the collective bargaining agreement.
Sio hayo tu, wagonjwa kama hao waliotoweka hospitali za umma na kwenda kwa zile za kibinafsi na za kidini hawana afueni ya muda.
Come Tuesday, the 13th of 2016, all hospitals in the Republic of Kenya, private mission, including private clinics, shall be closed.
Kulingana na KMPDU, hilo litafanyika kwanza kwa kipindi cha saa 24 siku ya Jumanne na kuzidi muda huo iwapo serikali haitotekeleza mkataba wao wa makubaliano. Yote haya bila ya kuhusisha usimamizi wa hospitali zenyewe, bali madaktari ambao ni wanachama wao.
It is for the union and the members of the union to join in support for the 24-hour stoppage of duty on 13th of December 2016. It is
Mbali na madaktari wa dharura, mgomo huo sasa pia umejumuisha wafanyikazi wa maabara kutoka idara ya mafunzo ya matibabu ya Chuo Kikuu cha Nairobi. Huku shughuli za kawaida zikiwa zimelemazwa katika hospitali kuu ya Kenyatta, ni ashirio tosha kwamba huenda siku zijazo zikawa hata ngumu zaidi, huku mgomo huu ukiingia siku yake ya 5 hapo kesho. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.